Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini wameonya kuhusu ongezeko la uhuni wa kisiasa, wakisema linatishia amani na mshikamano wa taifa huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia.
Wakirejelea vurugu zilizoshuhudiwa huko Ol Kalou kama ishara ya kuzorota kwa mazingira ya kisiasa na kuwataka viongozi kuhubiri amani na kuheshimu utawala wa sheria kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 10 mwaka 2027.
Walikuwa wakizungumza wakati wa hafla ya kumsimika rasmi askofu wa pili wa jimbo Katoliki la Wote, Peter Simon Kamomoe.
We want to continue condemning the idea of goonism, be it from wherever it comes, be it from where it's shaped. Goonism is not the best. And if we go back there, I think it will be going back to almost square one and zero. So our appeal to all Kenyans is that let us look at not our individual pictures and what we benefit from our politics and so forth, but rather what we do so that people may benefit and learn and also live a life that is humane.
Our young people, don't allow yourselves to be misused. Don't value the title goon. To be called a goon is not a very beautiful title. It's not a title anybody can treasure.
Na kama picha zile mimi nimeziona kwa magazeti leo ni za ukweli, mimi naomba nyinyi Wakristo wote muombe nchi ya Kenya. Tuwe na amani. Tupige kura bila bunduki, tupige kura bila watu kushurutishwa, na tupige kura kwa amani. This country is bigger than anybody else.